Swala la migogoro ya ardhi ni kwamba kama wizara, nadhani migogoro ya ardhi inagusa wizara zaidi ya tatu nne za kisekta. Ukiangalia Wizara ya Ardhi yenyewe, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Maliasili na Utalii, Kilimo na Mifugo, pamoja na watu wa kilimo na mifugo, yes, kwa sababu hii iko uvuvi na nini, kwa hiyo tayari itakuwa imeingia. Ziko wizara kama tano. Na migogoro ya ardhi mara nyingi inatokea kwa sababu hapajaweza kuwekewa mpango wa matumizi ya ardhi ya nchi hii kwa nchi nzima. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya watumiaji wa ardhi. Mfugaji anataka ardhi, mtu wa kilimo, mkulima anataka ardhi, watu wa hifadhi wanataka ardhi, uwekezaji wanataka ardhi. Kwa hiyo kinachotakiwa katika swala zima hili la migogoro, kama wizara tutazungumza na wenzetu mamlaka za upangaji wa miji ambao ni TAMISEMI kwa maana ya halmashauri zote, tuweze kuona ni kwa jinsi gani tutakuwa na zoezi la maksudi kabisa la kuhakikisha kwamba walau vijiji na maeneo mengi yanapangiwa matumizi ya ardhi, kwa sababu bila kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi migogoro haiwezi kuisha. Na tukipanga matumizi ya ardhi na tukaheshimu makubaliano yaliyowekwa katika maeneo hayo, ni wazi migogoro itapungua. Kwa hili linahitaji ushirikiano wa wizara hizo nilizozisema ili tuweze kuona tunafanyaje. Swala la agizo la Rais ni kweli kwenye masuala mazima ya postal code, Wizara ya Ardhi anatakiwa kuwa mstari wa mbele, kwa maana ya sisi kama ardhi tunatakiwa kwenda kwa kasi kubwa katika swala zima la upimaji katika yale maeneo na kuweza kutambua wamiliki wa maeneo, hata yale ambayo yatakuwa yamewekwa kama reserve lakini kwa baadaye yatakuwa ni makazi, lazima nayo yatatambulika japokuwa yatakuwa bado hayajapangiwa. Kwa hiyo unapopanga na kupima na kumilikisha tayari unakuwa umeshatambua. Unapopima maeneo yale tukafanya mapping ya nchi nzima na kuweza kujua wapi na wapi pana watu na nani anamiliki eneo lile, kwa watu wa ile Wizara ya Habari na Mawasiliano nadhani itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni kipaumbele, kwa maana ya kwamba tukizembea tutakuwa tunakwamisha zoezi zima, na hii tunajua tutaifanya vizuri kwa sababu mpaka sasa tumefanya vizuri katika ile hatua ya mwanzo ambapo pesa zilitoka na kazi iliyofanyika imegusa nadhani halmashauri chache, hatujaweza kufikia kote. Ziko kama 38 hivi kwa sababu tulipata bilioni 1 na milioni 800 kutoka kwenye wizara husika ya habari na mawasiliano ambao wanashughulika nayo. Kwa hiyo hilo kwetu sisi ni kipaumbele na tutazidi kuendelea. Lakini vipaumbele vya wizara haviwezi kwenda tofauti sana na vipaumbele vya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameelekeza swala zima la uwekezaji, lakini tunakwenda kuwekeza wapi? Kwa kwenye swala zima la uwekezaji, sisi kama wizara tutafanya kufanya ile auditing ya maeneo yote ambayo yametengwa, tuyatambue, tujue wenzetu wa TIC ambayo ndo taasisi inayohusika zaidi na uwekezaji. Je, ardhi walionayo wao ni ya kiasi gani na wamepanga kufanya kitu gani? Wenzetu wa halmashauri kwa maana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwenye halmashauri zao kupitia pia mipango kabambe katika maeneo yao, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Je, ni kiasi gani maeneo yaliyopo na yamepangwa kwa kazi ipi? Kuna wenzetu wa EPZA. Kwa hiyo maeneo yote yale lazima tuweze kuangalia, tujue kuna ardhi kiasi gani. Hilo litakuwa ni la kwanza. Lakini la pili, ardhi zilizopo, je, hazina mgogoro wowote? Je, zinamilikiwa na nani? Kwa sababu unaweza ukawa umetenga ardhi ya uwekezaji lakini haijawa na umiliki proper, lakini kwenye master plan yako umesema hili ni eneo la uwekezaji, lakini umelitenga kama la uwekezaji, kuna mmiliki aliyepo. Kwa hiyo kikubwa tutakachofanya pia ni lile zoezi la kutoa maeneo yakawa chini ya serikali, ili tuweze kujua sasa mwekezaji akija wa kilimo tunajua tutampeleka labda Morogoro au atakwenda labda Katavi ambako tayari kuna acreage kadhaa kwa ajili ya kilimo. Tukitaka mtu wa viwanda tutaangalia kuna kule Kigamboni ambako ndiko sasa mwelekeo unakwenda, lakini tulikuwa na wenzetu wa Pwani, lakini hii ni kwa nchi nzima kwa sababu kila halmashauri iliambiwa kutenga maeneo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tukishayatambua yale, kwetu sisi kama wizara Basi inakuwa ni rahisi kuweza anapopokelewa mwekezaji, basi tayari tunakuwa tuna database yote ya maeneo na kujua lipi limetengwa kwa kazi ipi na lipi.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.